Ukiheshimu wakubwa kuna thawabu ambayo Mungu anakupa kwa sababu yule ni mtu mzima. Kuna thawabu ambako unapata bila stress. Kwa nini vijana wengi wanakufa bila, yani sasa hivi unakuta mtoto mdogo tu ana ugonjwa wa moyo. Yaani ugonjwa wa watu wazima, kanaumwa katoto. Sukari, mtoto wa miaka 2, miaka 3 anaumwa sukari. Imetokea wapi sukari? Aliyemzaa kenye hakana adabu. Kamezaa mtoto lazima Mungu hawezi tunza kitu ambacho hakiheshimu haheshimu mfumo aliouweka. Amesema heshima babako na mamako ili uishi maisha marefu duniani na ukapate heri katika ardhi au in the land that the Lord has given you. Katika ardhi ambayo Mungu amekupa. Wewe mamako humheshimu, huna mpango naye, unamuona mamako ni wa zamani, si ndio? Mamako yani kila kike unaambiwa fanya hiki, Wazazi oye. Wazazi oye. Wazazi watarajiwa oye. Wazazi wa sasa oye. Usimnyime mwanao malezi bora. Malezi bora ni hata kama itakuuma, mlee. Maana inasema hata iacha hiyo njia paka uzeeni. Hata iacha paka leo hii. Yaani nikimwona hivi mtu mzima yani ni salamu. Kwa sababu tulikuwa tunanyoshwa, mgeni anakuja, tuoga tunatabia kama ni wageni wengi sana. Unajua tena hizi tena familia za watumishi, wageni wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunasalimiana kwa lugha fulani hivi ya ajabu sana. Najua hapa ni wengi. Salamu ni shikamo, si ndio? Sasa nikipita hapa, wewe tu utasikia hiyo ha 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 mpaka mwisho. Shikamo, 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 shikamo. Sasa hii ni shikamo, shikamo. Shikamo, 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 shikamo mpaka unamaliza. Sio kama unaongea na mtu. Sio kama unaongea na mtu. Mwambie mwenzako hivi, mwanao ulimleaje? Nikupe siri moja. Kama ulimlea katika njia nzuri, sasa hivi labda unaweza kama vile amekengeuka. Sikiliza, hajakengeuka. Atarudi kwenye njia ile ile uliomfundisha. Wewe ondoa shaka. Kuna mtoto hapa ambaye wewe ulimlea katika njia nzuri, katika njia ambayo ni iliyonyooka. Lakini sasa hivi tunashangaa, kwa mbona amegeuka ghafla? Sikiliza, usikonde mama mtu. Kazi yako ni moja tu na baba mtu. Kazi yako ni moja tu. Mkumbushe Bwana. Mwambie Bwana Yesu, mtoto kama Biblia inavyosema, nilimlea katika njia nzuri. Ametoka kwangu na ameanza kukengeuka. Bwana Yesu, kumbuka nilichofanya. Kumbuka nilichofanya. Hii ni mbegu, acha yote. Huko kwa aliko, wacha mbegu yote. Kwa jina la Yesu, wacha mbegu yote. Nasema hivi, kwa jina la Yesu, wacha mbegu yote. Hii mbegu lazima yote. Hautakengeuka kwa sababu tayari nilishakulea. Lazima utakaa sawa. Maana una kitu cha kumdai. Amesema leta hoja zenye nguvu tusemezane. Una hoja, nilimlea, ndio, nilimlea huyu mwanangu. Sasa hivi anaambia nganga nganga. Ni Bwana Yesu. Namrudisha. Sikiza, una mamlaka wewe mama, una mamlaka wewe baba. Ametoka hapo. Leo hii uweza mama. Anakwambia mwanangu sasa hivi uko wapi? Sawa sawa. Wewe ndio umelipa ada ya hiyo English. Ya hiyo Kiingereza, alafu anaongea. Cha ajabu akishikwa na shida haongei Kiingereza. Akuja, samani mama, naomba. Mbona unaongea sasa hivi Kiswahili kizuri? Kumbe unaweza kuongea, si ndio? Sikilizeni. Usiogope kumwelekeza mwanao njia. Unajua kwa hivi, hakunaga usasa katika malezi. Malezi ni malezi. Hakunaga usasa. After all, usasa haudumu. Ukitaka kuamini haudumu, angalia hata mbegu za kisasa zinadumu. Mbegu za kisasa ni mpando mmoja, vuna, weka nyingine. Sasa zamani unapanda, unapata mbegu nyingine. Unapanda. Sikiliza, turudi kwenye misingi yetu ya mwanzo. Haleluya. Haleluya. Sasa Njoo nami Ayubu 1. Njoo nami Ayubu 1. Nitarukaruka, nadhani wengi mnafahamu historia ya Ayubu, si ndio? Hapa kwenye mstari wa kwanza Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Unanielewa? Alikuwa akimcha Bwana na kuepukana na nini? Sawa. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Jumla ana watoto wangapi? Mtumishi, anatoa ngapi? Okay. Watoto 10. Sasa ninakuja kwenye mstari wa 5. Anasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Okay, nakuja kwenye naanzia 4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa, maana watu 10. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Hapo tunakuja kuona Ayubu bwana, sawa, alikuwa ni mcha Mungu, si ndio? Na alikuwa anampenda Mungu, anamtumikia Mungu kwa moyo wote. Hii ni taarifa kwa wazazi. Wazazi oye, nataka unisikize vizuri kwa umakini sana hapa. Kuna siri moja ambayo iko hapa. Sasa hii ni kwa kazi ya Ayubu, anawapelekea sadaka kuombea rehema kwa Mungu yeye kama yeye. Mstari wa 12 anasema Bwana akamwambia Shetani, tazama. Kabla ya hapo 6 inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Tuko sawa? Shetani akaulizwa na Mungu, ehe. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote, yani maana yake alimwambia wewe, umemwona huko mwanangu huko Ayubu? Akasema nimemwona. Ah, wewe si unamtunza unamlinda na nini si na nini? Akasema wewe niruhusu nifanye mambo yangu uone. Sema ehe. Sema ehe. Namalizia ibada muda sio mrefu. Kama kini. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako. Yote? Sema yote alionayo yako katika uwezo wa nani? Wa Shetani. Lakini usinyoshe mkono wako juu yake ili yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Amekabidhiwa jaramba. Tuko sawa? Sasa njoo mstari wa 18. Anasema huyo alipokuwa angali akinena, maana Shetani amesharuhusiwa kwenda kuangamiza sasa, kupiga. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Walikuwa kwenye sherehe, sawa? Wana enjoy. 19. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Hamna kitu, yani umeachiwa mmoja akuletea taarifa kwamba wanao wamekufa, wanao wamefariki dead, sawa? Wanao wamefanyaje? Wamefariki dead. Yaani wamekufa, na kwa Kiswahili pia wamekufa. Kwa Kiingereza na kwa Kiswahili wamefariki dead. Sawa, wamekufa. Sasa nataka nikuonyeshe kitu fulani hapa. Weka akilini, Ayubu alikuwa akiwaombea hawa wanae kila siku. Akipata na changamoto, alikuwa tu anahisi kabisa watoto hawa inawezekana wamemkosea Mungu na wamemkufuru. Wacha tu niwaombee toba. Nataka Kuna kitu ambacho nataka unisikize kwa umakini sana. Yaani kwa umakini sana. Wakati wa dhoruba ikipiga, kama mwanao hamfahamu Mungu unayemtumikia, anaenda na maji. Narudia. Kuna kiwango ambacho Mungu atasikiza maombi yako na sadaka zako. Lakini kuna kiwango kinafika ambacho mtoto wako atapambana yeye kama yeye. Usipomfundisha Mungu unayemtumikia, muda wa dhoruba ikipita, itakuwa kama hawa watoto. Sisi ambao tunaomfahamu Mungu, tumeokoka, tuna watoto. Unaona haya kumwambia ukweli yule mwanao kwamba Mungu anaokoa, Mungu anaweza, mwanangu okoka, mwanangu acha ujinga, acha haya. Unasema labda atanichukia au tutagombana na huyu mwanangu, acha tu niwe na amani. Kama mwanao bado hajakuwa sana, yupo katika bado hatua ya kumlea, mfundishe. Iko hivi, kuna watoto wengi wanafahamu matokeo ya wazazi wao. Matokeo ya wazazi wao kwamba baba yangu amestawi, baba yangu ana kazi nzuri, mama yangu ana biashara nzuri. Unamwambia pale, mwanangu nenda dukani, anafanya pale kazi. Oh. Ha. Lakini umeshindwa kumfundisha siri ya mafanikio yako. Kwa sababu kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Muda wa dhoruba ikipiga, kama hamjui Mungu unayemtumikia, hatapata matokeo ulionayo. Kwa nini tunazika watoto wetu mapema? Kwa nini kuna watu wanazika watoto wao mapema kabla ya muda? Kwa sababu watoto wao hawamfahamu Mungu anayemtumikia. Unakuta mwanao anaumwa, wewe kila siku ndo wa kumwombea. Bwana Yesu mponye mwanangu, Bwana Yesu mponye. Kwa nini umfundishi huyo mwanao, huyo Mungu wewe anayekutumia wewe kuponya? Kwa nini umfundishi? Sisi tuliambiwa hivi, tumeombewa, baadaye wakatuambia sikiliza wewe Joshua, kaa hapa. Kaa hapa. Ehe, sikiliza. Jifunze kumtegemea Mungu. Ukikutwa na hiki, omba hivi, omba hivi. Kwa hata nikikutwa kwenye kona yangu mimi mwenyewe nimefundishwa kuomba. Wewe mwanao hujafundishwa kuomba. Akiomba hela no problem, unampa. Asio nini? Kwa nini haukai naye kumfundisha hata neno la Mungu? Labda niuze, kuna mtoto, kuna mzazi hapa ambaye yuko hapa ambaye anakaa hata na mtoto wake baada ya shule kumfundisha hata mstari mmoja hata wa neno. Mstari tu mmoja tu. Umetoka shule, homework yako iko wapi? Haya, kaa hapa. Homework imeisha. Baada hapo kunywa chai, si nini maziwa na nini, haya kalale. Asubuhi hujawahi kumfundisha mtoto wako neno la Mungu. Wewe kama hujawahi kumfundisha. Alafu unategemea atapata matokeo kama ya kwako. Hapana. Hiyo haipo. Ataenda shule, atafahamiwa na mapepo. Utaambiwa mzazi njoo mchukue mwanao. Kwa sababu gani? Hajui Mungu unayemtumikia. Akimjua mapepo hawezi kumfuata. Kwa sababu gani? Anajua kitu kama hiki kikija, lazima mama aliniambia niseme kwa jina la Yesu huniwezi. Kwa jina la Yesu mimi ni mtoto wa kifalme. Kwa jina la Yesu moto wa Mungu uko pamoja. Umemfundisha. Tumejikita kwenye mambo ya kidunia kuliko mambo ya kiungu. Sio kwamba namaanisha kwamba mambo ya kidunia sio mazuri. Sawa, lakini lazima afahamu msingi wa hayo yote ni Mungu. Usijisahau katika utandawazi kwamba wacha nimkuze mwanangu tuition, tuition, tuition. Ni sawa, tuition ni nzuri. Umewahi kukaa naye kumfundisha mstari hata wa Biblia? Mwanangu soma hivi, amka. Ehe. Umeamka asubuhi mwanangu, ehe. Na Mungu ninamshukuru. Mstari wa Biblia sema mstari hata mmoja. Au useme. Kwa sababu wakati wa dhoruba, piga mahesabu, umesafiri. Anakupigia simu haupatikani. Atakufa huyo mtoto. Kama amezoea wewe kila siku ndio umuombee, siku haupatikani inakuwaje? Anapigwa na matatizo, anasema mama yupo, nitampigia simu. Haya, hiyo siku haupatikani. Mtoto huyo anakufa, unaenda kukuzika. Kwa sababu gani? Hujai kumfundisha Mungu unayemtumikia. Mbona wewe unamfahamu huyo Mungu, kwa nini umfundishi huyo mwanao?
Tuko radhi kuwafundisha watoto wetu jinsi ya kutunza hela. Tunajifunza kuwafundisha, fulani akikwambia chukua pipi, kataa. Mwambie mimi sitaki, mimi siongeagi na watu ambao siwafahamu. Kwa nini umfundishe Mungu? Akili ya uovu ndio imekaa hapo, lakini umfundishe Mungu. Swali langu kwetu, nani anatumia hata muda hata kama dakika 2 au 3 kuambia mwanangu kaa chini kwanza, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Unafunga na kuomba we mwenyewe, rapo shakata, ni sawa. Lini umewahi kumwambia mwanangu leo hauli kwa masaa 4? Hebu tumlingane Mungu. Wewe omba hata kama ni kusema tu asante Yesu, asante Yesu. Hapo lini? Nani hapa, nani amemfundisha mtoto wake kuomba? Nani kafundisha mtoto wake kuomba hapa? Nani kafundisha mtoto wake kuomba? Yaani hata sasa hivi ukimuita hapa, unajua watoto sio waongo, wakija watakuumbua. Tunaambia mtoto mama yako anakusha kuomba. Mchungaji, mimi sio muongo. Huyu Kupika tu, kupika tu, kupika tu ndio anachonifundishaga mimi. Zama hizi ni za uovu. Mfundishe mwanao Mungu unayemtumikia. Kama unaamka asubuhi na mapema kumlingana Mungu, mwamshe. Eti mwanangu ni mtoto. Amsha. Umleavyo ndivyo atakavyokuwa. Umleavyo ndivyo atakavyokuwa. Usimwonee huruma, ni baridi. Mbona unaamka? Kwani labda nikuulize, mkiwa mnasafiri haumwamshi yule mtoto? Amka, amka, tutachelewa basi, tutachelewa basi, amka, amka. Mbona unamwamsha? Tusisubiri mpaka maafa yatukute ndo tuwafundishe watoto kuomba. Hapana. Yupo kwenye kitanda chake hivi, yuko hoi. Unaweza kumwambia mwanangu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi, Mungu, utaniponya, utaniponya. Amen, amen. Mwanangu, Mungu atakuponya. Too late. Maana yake kama sasa hivi ukianza kumfundisha mapema mwanao, hata akisikia hali ya kikohozi, hali ya kichwa kuuma, unaambia mwanangu, nilikufundishaje? Na mama nakumbuka ulisema mimi kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Kwa hiyo sema kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Kichwa toweka kwa jina la Yesu. Baadaye anamwambia mama, mama, imekuwa kichwa kimeisha. Unasema Yesu anakuwa huyu, anakuwa, anakuwa, anakuwa. Moja ya kitu ambacho ni urithi bora ni kumfundisha mwanao Mungu unayemtumikia. Ni zaidi ya magari, ni zaidi ya nyumba, ni zaidi ya fedha utakayomwachia, kwa sababu Mungu huleta hivyo vyote. Usipomfundisha, hata kama ukimwachia kila kitu. Sikiliza, dunia hii ni ya uovu sana. Kuna watu wanaenda maofisini, nimeshuhudia wengi tu. Amesoma vizuri, ana elimu nzuri, Kiingereza kizuri, anafanya ni mchapakazi mzuri, amefika kazini kwa sababu hamjui Mungu, amelogwa. Ghafla amerudi nyumbani, kichwa kinamuuma, hawezi tena kwenda. Akija nyumbani mzima, kazini mgonjwa, nyumbani mzima. Kwa nini? Hamjui Mungu. Mwisho wa siku, mtumishi, muombee mwanangu. Hiyo ilikuwa ni kazi yako. Mwambie mwenzako, mlee mwanao katika njia ya kiungu, na hata isahau, na hata isahau, hata isahau. Unakaa unasema naamka morning glory, unaamka mwenyewe. Mwanao mbona hajaja? Mtumishi baridi. Mbandike makoti. Vaa, yani utajaradia makoti hata kama ni 10, lakini tuende kwa Mungu. Kile kitu ambacho unacho sikilizeni, unajua iko hivi. Kuna wazazi ambao mnahisi kama vile mnawalea watoto wenu kwa upendo, mnawaharibu. Nikwambie kitu. Inakuwaje watoto wa kichawi wanafundishwa uchawi tokea wakiwa wadogo? Alafu sisi huku ndani hatufundishwi wa kwetu. Huyu Mungu tunamtumikia. Unakuta mtoto mdogo anakuja pale nyuma kwako shwa, ametokea anakuindinya katoto kadogo cha miaka 6, miaka 7. Kana kutesa, kana tesa watoto wengine. Anabadilisha magari, afanya tu hivi wa wa. Wewe kwako kanalala tu.
Upande wa giza vinajua namna ya kufanya vitu. Kaka cha kwako kinajua tu kuangalia tamthilia. Ameshika tu katuni, si ndio? Katuni gani hiyo? Ehe, katuni tu ndo ambazo anajua. Hamjui Mungu. Upande wa giza vyenyewe vinaelewa umuhimu wa kumfundisha mtoto kutokea akiwa chini. Wewe kwako umemwacha hapo. Mwanangu ice cream, okay. Nini kingine? Haumfundishi Mungu. Ni game asubuhi mpaka usiku, asubuhi mpaka usiku, ni game tu. Unahisi unampenda huyo mwanao, unamharibu. Hii ni injili ambayo nimesema ukikaa hivi namaliza sasa hivi. Haina shida, niangalie kwa sura hivyo ya kutia huruma, lakini hakuna namna. Nawaambia ukweli. Inakuwaje upande wa giza watoto wao vitoto vidogo, katoto cha miaka 10, miaka mingapi, kana nguvu, kakija hivi kanakwambia hapa usivuke. Na kweli ukivuka unakutana na balala. Kwa nini uliambiwa usivuke? Kwa nini wako haumfundishi Mungu? Biblia inasema hivi, Yesu alisema acheni watoto wadogo waje kwangu. Maana hatumpelekei. Mnakuja watu wazima kwa Yesu. Lakini alisema leteni watu wadogo maana ufalme wa Mungu. Kwa nini hatumpi? Unampa katuni, si ndio? Unaona anakuchosha, unampa katuni, angalia. Kwa nini basi usidownload taarifa za kiungu? Mpe mahubiri, asikilize pale mahubiri. Mama sielewi, utaelewa leo. Kwa sababu kwa kadri unavyomlea ile roho ya Mungu inazidi kukaa sawa. Samueli alikaa katika hekalu la Bwana, akalelewa katika misingi ya kiungu. Upako aliotembea nao ni kwa sababu alilelewa tokea akiwa mdogo. Tunakujaga muda wa kuweka wakfu watoto, wanaweka wakfu watoto wadogo, lakini umemweka wakfu mbele za Mungu, lakini haumweneshi katika ile haki ya ule wakfu. Asubuhi, mchana, usiku unamwekea pale katuni. Wewe uko chumbani unaomba rako shakata. Maisha yake mwisho wa siku yanakuwa kama katuni hivyo hivyo, kwa sababu kinachokipanda ndicho atakachokivuna. Hautavuna maboga, yani hautapanda maboga ukavuna matikiti, hakuna. Mungu sio mganga wa kienyeji. Anasema akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Tusimame, nimemaliza. Nilisema ukikaa vibaya baada imeisha. Nataka siku ya leo wewe ambaye ni mzazi, jitafakuri. Mwanao unamleaje? Hata kama wewe sio mzazi, umekuwa sasa hivi, jiulize ulilelewaje? Una muda huu na nafasi hii ya kumwambia Bwana Yesu, inawezekana kweli malezi yangu hayakuwa sawa sawa, lakini nisaidie. Nimeelewa na nimekubali. Nitengeneze, nibadilishe. Unaweza kubadilisha mfumo wako wa maisha sasa hivi. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Issue ni moja tu, umetambua na umeelewa. Anaanza. Anasema hivi, ninawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Hata kama ulianza vibaya ni sawa, lakini leo una nafasi ya kumwambia Bwana Yesu, ni kweli mwanangu nilimlea kwa namna ambayo nilidhani ni sawa, lakini kumbe sio sawa. Sasa hivi ninatubu, na huyu mwanangu au hawa wanangu, natangaza kuanzia leo hii, Roho Mtakatifu huko waliko waekee kiu na shauku ya kukujua wewe, ya kukufahamu wewe. Na wewe mwenyewe tumia muda wako kumwambia, kuongea nao wanao. Mwambie wanangu, hivi nilivyo mimi baba yenu, mama yenu, hivi nilivyo sio kwa sababu tu ni nguvu zangu, hapana. Kuna nguvu ambayo iko nyuma yangu inayonisababisha mimi kuwa hivi nilivyo, nayo ni Mungu. Nami ninawakaribisha kumfahamu huyu Mungu.
Kama ni wanao bado ni wadogo, anza kuwekeza hapo. Usimwone haya Yesu. Dunia imechafuka, dunia imeharibika. Usipoanza naye mapema, kuna nguvu zingine zitakazo kuwahi. Usimwone mwanao huruma ukisema kama bado ni mdogo, ngoja akuekue. Wakati unasubiri akuekue, mwingine anaweka pando lake lingine pale. Siku unakuja kushtuka, muda umeisha. Tumia muda huu sahihi, mwambie Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimeelewa. Ninaomba pale ambapo sikufanya sawa sawa kama mzazi, pale nilipolega kama mzazi, na sasa nakula matunda ya kulega kwangu katika kumlea mwanangu katika njia impasayo, naomba ukanirehemu, naomba ukanirehemu. Na mimi ambaye sasa hii sasa hivi ni wewe ambaye ni mtoto sasa au ni mwana, hukupata malezi sawa sawa, sema Bwana Yesu, inawezekana sikupata malezi sawa sawa, ndio maana sasa hivi hapa juu ninapata shida. Leo hii nimesikia neno lako, na neno lako hubadilisha. Naomba ukanibadilishe, niwekee kiu, niwekee shauku ya kukupenda wewe, ya kukulingana wewe. Tuombe. Omba sasa. Le parasakaya terepereshele ketekeriaske. Lekepereske leveretilie klempranoske tekash. Hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu. Wewe mwambie Bwana Yesu, kama mzazi nilichemka, sikufanya sawa sawa, nawaleta wanangu sahi mbele zako, nawaleta wanangu mbele zako. Na wewe ambaye malezi yako hayakuwa sawa, mwambie Bwana Yesu, najileta mbele zako saa hii. Jekepere keleperezai repataya raskepereshkebede lekepe krasko draskidi entresh reskepetekeria saladai jekepe paria solevrenti gelake resepele kaparano no shefreida radedeketeke pereria santre beregai jakatarazazoril repeteke de keperezo zifridan jazo ziklevre etre ela eklemerial. Yeye anasikia, ni mwenye rehema na mwenye huruma nyingi. Ukimlingana kwa moyo wako atafanya. Hakuna umbali, hakuna umbali. Anaangalia ile nia ya moyo wako, tamanio la moyo wako kwa wanao, katika uzao wako. Haujachelewa. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kama uko mume na mke sasa hivi mshikane mikono, muombe kwa pamoja. Kama uko mume na mke, muombe pamoja. Tafuta mke wako kaombe naye. Tafuta mume wako omba naye. Shakada barazo ferede reketeke perezele feredele le kaparasele frete le raskededia. Ekaya da ya da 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 la verede le verede le shele deske de perede reketeke perede ria sante le ferede liara na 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 verede de rasa kapaparadosh vepepele kebere zole fredida la corazo de kevereskibilia repele shaka ya barazala fredida. Anza kumongea na Mungu sahihi. Usimwangalie mtu.
Huu ni uzao wako ambao unaoshughulika nao sahihi. Huu ni uzao wako ambao unashughulika nao sahihi. Ni uzao wako sahihi. Hii ni wewe na Mungu na uzao wako. Umefika hapa mbele, usimwangalie mtu. Usimwangalie mtu. Shughulika na uzao wako. Mwambie Bwana Yesu, nimekuja nao mbele yako, mbele ya madhabahu yako. Sekeperezele ferede. Jekata prahale resele glededi. Mlingane Bwana kwa ajili ya hao watoto wako. Hakuna umbali. Kama una picha za wanao, hakuna umbali. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Hakuna umbali kabisa. Mabadiliko yataanza kuonekana kuanzia saa hii. Anza kumlingana Mungu, anza kumlingana Mungu, anza kumlingana Mungu. Mwambie Bwana Yesu, nimekuja nao. Wapo kwenye picha hapa, nimewaleta. Wako hapa, nimewashika, nimewaleta mbele zako. Kama nilivyofundishwa, kama nilivyoelekezwa. Huu ni uzao wangu. Huu ni uzao wangu. Nauleta mbele zako. Wewe ambaye unayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Usikae kimya, ombea uzao wako sahihi. Ombea uzao wako sahihi. Usikae kimya, usikae kimya. Tangaza yale ambayo unataka yatokee kwa huyo mwanao. Tangaza yale ambayo unataka yaonekane kwa hao wanao. Upo katika uwepo wake. Upo katika madhabahu yake sahihi. Upo katika uwepo wake na katika madhabahu yake. Sekepelere de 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 lako praharia selevere. Katika ulimwengu wa roho vitu vinabadilika sahihi. Vitu vinabadilika, vitu vinabadilika. Usikae kimya. Tangaza yale unataka yaonekane kwa hao wanao. Tangaza yale ambayo unataka yaonekane kwa hao wanao. Tangaza yale ambayo unataka yaonekane kwa hao wanao. Tangaza yale unataka yaonekane kwa hao wanao. Tangaza yale unataka yaonekane kwa hao wanao. Tangaza, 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 tangaza. Separekopelede. Paradelia. Shekepereleverededi. La caranaria frehida. Sakapara klaperesi. Nasema hayo maombi ambayo umeyaomba ni hakika na amina. Ni hakika na amina. Ni hakika na amina. Hayo maombi uliyoyaomba ni hakika na amina. Ni hakika na amina. Ni hakika na amina. Ni hakika na amina. Utafurahia uzao wako. Uzao wako hautakuwa maumivu. Hawatakuwa mzigo. Watakuwa ni faida kwako na kwa wote watakaowaona. Watakuwa ni baraka. Nasema tena, hautazika mwanao.
Hautazika mwanao, sio kwa magonjwa wala kwa ajali wala kwa hila ya ibilisi wala kwa namna yeyote ya yule adui, sio kwa mapenzi ya mwanadamu wala mapenzi ya nguvu ya aina yeyote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, huyo mwanao amelindwa, huyo mwanao ametunzwa. Popote alipo, natangaza ulinzi kwao. Popote alipo, popote alipo, natangaza ulinzi. Popote alipo, natangaza ulinzi. Hataonekana katika darubini za kipepo. Hataonekana katika darubini za kipepo. Hata kama watakutafuta wamtafute mwanao, itashindikana, kwa sababu amelindwa. Magonjwa, maradhi, udhaifu kwa mwanao na kwako imefutwa. Kila aina ya kituko kwa huyo mwanao kuanzia saa hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hicho kituko ambacho kilikuwa kikiendelea kwa huyo mwanao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakifuta. Kila aina ya laana ambayo ilikuwa inatembea kwenye hiyo familia yako, ambayo ilikuwa inaweza kuonekana kwa watoto wako, imekuruka wewe, imeenda kwa wanao. Kila aina ya laana, kila aina ya mikosi, kila aina ya balaa ambayo ilikuwa inaonekana kwa wanao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaifuta. Na natangaza kuanzia saa hii, wanao wamebarikiwa. Wanao wamebarikiwa. Wanao wamebarikiwa. Wanao wamebarikiwa. Wanao wamebarikiwa. Wanao wamebarikiwa. Wamebarikiwa. Wanapotoka na kuingia wamebarikiwa. Iwe ni asubuhi wamebarikiwa, mchana wamebarikiwa, jioni wamebarikiwa, usiku wamebarikiwa, majira yote wamebarikiwa. Na utawafurahia wanao kuanzia saa hii. Utawafurahia wanao. Nasema utawafurahia wanao. Hata kama sasa hivi ni mchanga, sasa hivi ni mdogo, lakini maneno haya ambayo yamenenwa siku ya leo katika ulimwengu wa roho ni hakika na amina, na hakuna wa kuyatengua. Bwana Yesu, nakushukuru kwa wazazi hawa. Asante hata kwa wana ambao wako hapa ambao hawana wazazi wao. Nakushukuru kwa sababu wamebarikiwa. Neema yako, fadhili zako ziko pamoja nao. Kuanzia leo mibaraka ikaanze kudhihirika katika maisha yao. Wamebarikiwa na hakuna wa kuwalaani. Ninawekea muhuri, sema nawekea muhuri maneno haya ambayo mimi nimeakiri, nimeyatamka, nimeyasema, nimeyanena. Ninayawekea muhuri kwa damu ya Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, katika uaminifu, katika imani na katika kweli. Mashariki hautazuia, magharibi hautazuia, kusini hautazuia, kaskazini hautazuia, kuzimu na majenti wako. Hii ni amri. Tii dunia, hii ni amri. Tii mbingu. Weka rekodi ya hiki kilichofanyika. Natoa usaidizi wako. Imekuwa. Nenda kafurahia uzao wako. Nenda kafurahia uzao wako, kwa sababu uzao wako ni uzao uliobarikiwa. Uzao wako ni uzao uliobarikiwa. Nenda kafurahia uzao wako.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.